Yes, naam, uhali gani mtazamaji wa Bongo5, karibu katika kipindi ukipendacho cha B5 Sports. Kipindi hiki huwa tuna kawaida kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na michezo mbalimbali inayochezwa ndani na nje ya nchi, lakini pia huwa tunapata fursa ya kuwa na wageni kadha wa kadha, mashabiki, wachambuzi, lakini wapenzi na wadau wa mchezo wa soka nchini, lakini pia tunapata bahati ya kupata hata wadau wa soka ambao pia wapo nchini lakini wenyewe asili yao ni nje ya nchi. Jina langu ni Hamza Fumo, na wageni wangu hii leo katika kipindi chetu ni
Bwana, mimi naitwa Mesud Chem, lakini majina yangu ya ushabiki naitwa Akilimali Makame 21.
naam, na hapo kaka.
Mimi kwa jina naitwa Habibu Othman Bigi.
Kweli kabisa Simba wanaingia sokoni sasa hivi wakatafuta mastraika kidogo wenye umri wa chini kidogo kuliko kuwa na Bocco na Kagere, wote umri wao umekimbia.
Labda nimjazie kidogo kabla hatujaenda mbele. Yaani mimi napenda nimwambie kitu kimoja. Yaani umri mdogo ambao hauna faida katika mpira hauna issue. Ndio maana umeona Yanga wana vijana akina Waziri Junior, lakini wameshindwa kuwapa vitu vizuri, wameenda kuchukua kibabu cha maajabu kile kinaitwa Kisado, nani? Kisado au Saido Ntibazonkiza. Ana miaka zaidi ya 40, lakini wanaamini kwamba ni mchezaji mkongwe ila anaweza akawapa matokeo katika, akawapa msaada wa kupata matokeo katika timu. Ndio maana umeona vijana waliokuwa nao damu changa au wanaosema vijana ndio muhimu, lakini vijana wanashindwa kuipa timu kitu kinachohitaji.
Kwanza labda nimuulize bwana Bocco ana umri gani?
Bocco nikimkosa kosa sana, sijui umri wake, lakini kwa kumtizama mtu 37, 38 kwa umri wa Bocco.
Okay.
Labda nimwambie kitu kimoja. Yaani kwanza unapomzungumzia John Bocco, kwanza mimi napenda kumuita legend, yani mtu ambaye anatakiwa apewe heshima. Kwa sababu John Bocco hivi leo ukiangalia katika takwimu ya wafungaji ni mtu anayeongoza kwa magoli.
Ndio. Ndio.
Lakini unakuja kumsema ni mzee, lakini sisi tunamuona ni mzee mwenye faida. Sisi
Anaongoza Simba au wapi?
Anaongoza ligi kuu Tanzania bara, ana jumla ya magoli
anaongoza
8.
8, sawa. John Bocco ana magoli 8 bwana.
Yeah.
Sawa. Na ukiachia mbali John Bocco, wapo wengine nao wanaongoza kwa magoli lakini kina Adamu Adamu.
Akina Adamu Adamu ana magoli 7, unampata Clatous Chama na goli 6.
Yeah.
Kwa hiyo mimi napenda nimwambie kwamba Simba ina wakongwe. Sisi wenyewe mnaita wazee, lakini sisi tunaita wazee wa kazi, kwa sababu mtu kama John Bocco juu ya umri wake kuwa mkubwa, lakini leo anaisaidia timu na kuwa kileleni pale juu, anaongoza kwa vinara wa mabao, ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo mimi nategemea kabisa kwamba kuna muda vijana tunawapa nafasi, lakini wanashindwa kutupa kitu ambacho msaada katika timu. Kwa hiyo ni bora uwapate watu wenye umri mkubwa, wenye uzoefu, hata kama umri wao umekwenda, lakini wanakupa vitu vizuri.
Wenye uzoefu.
Kwa hiyo mimi napenda labda nimwambie huyu anasema gari ya mkaa, tumuombe tu John Bocco, Mwenyezi Mungu amlinde na maradhi. Mimi nadhani kupitia wazee wale Simba sitapata vitu muhimu sana tunavyohitaji.
Na wapo akina Buffon tunaona anafanya makubwa Juventus, wapo akina Cristiano Ronaldo magoli, anawe umri wa miaka 32, 33 sasa hivi, wapo akina Messi, si ndio?
Lakini
Tumeona juzi hapa nani huyu anachukua na miaka 33 anachukua tuzo ya FIFA.
mfano mzuri Barcelona. Barcelona ilikuwa na wazee wengi kama Simba. Umeona shughuli walipigwa 8 na Bayern Munich pale kwa sababu ya wale wazee, na kuliona hilo Barcelona wakapunguza baadhi ya wazee, wamebaki wanaongeza vijana, wanazidi kuchachua. Kwa hiyo hii ya Simba kuwa na wazee haikwepeki, na wazee ukishacheza mechi nyingi sana lazima wachoke. Sasa hivi Simba wanaponzwa na wazee, na ndio maana kulipata goli imekuwa ni changamoto. Timu inakuwa haina kasi. Miquissone amechoka sasa hivi.
Mimi binafsi
Labda nimjazie hapo kwamba mimi napenda nirudi pale pale kwamba mimi naamini uongozi mzima wa Simba katika uendeshaji wa klabu wanaendesha kiweledi sana na wana malengo sana kuliko wao. Kama umeona mfano mfupi, mwaka huu walijinasibu sana kwamba tunaleta vijana damu changa akina Kalinyo, tumeona mapokezi mpaka barabara zimefungwa. Lakini leo nikimuuliza ndugu yangu Kalinyo yuko wapi, pengine sio atanitajia yuko wapi. Kwa hiyo mimi napenda nimwambie kitu kimoja tu.
Yupo, muulize tu moja kwa moja.
Bwana, mimi mara mwisho kumuona Kalinyo ni pale GSM na Wema Sepetu.
Muulize.
Labda sijajua kimemsibu nini sasa hivi kwanza.
Kalinyo ana matatizo ya nyonga. Alikuwa na matatizo ya nyonga na sasa hivi yuko fiti, lakini hawezi kuifuata kule timu Umeona, afuate nyanda za juu kusini. Nafikiri utamwona Mapinduzi anarudi. Nafikiri timu ikitoka kule tutakuwa tunaenda kwenye Mapinduzi, Carlinhos atakuwepo na hataumia tena. Kwa sababu mazoezi aliyofanya ni makubwa na hii imemsababisha ni kukaa muda mrefu bila kucheza mechi kwa kipindi kile cha janga la corona, lakini sasa hivi atapata mechi nyingi na atacheza, na tunashukuru kwa nafasi alizopata Carlinhos, ameweza kuasisti kama asisti tatu na ana magoli mawili, kwa amehusika kwenye magoli matano. Tunamshukuru kwa hilo.
Okay, labda katika kuweka mambo sawa kwa mtazamaji ambaye labda anafuatilia sasa hivi kipindi 1 ni B5 Sports ambacho kinapatikana Bongo5 TV na Young Africans. Unadhani kuna lipi la kujifunza labda kutoka kwa Meddie Kagere? Tumeona misimu miwili mfululizo ameweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia msimu huu Meddie Kagere pamoja na majeraha ya hapa na pale aliyomfanya akose na kucheza katika baadhi ya mechi za ligi kuu, lakini tunashuhudia Meddie Kagere hapa yuko nafasi ya saba, ana jumla ya magoli matano, amezidiwa magoli matatu na anayeongoza katika ufungaji. Kwa wachezaji wa Kitanzania, wachezaji wetu wazawa, unadhani kuna lipi la kujifunza kutoka kwa Meddie Kagere? Akili Mali.
Cha vya kujifunza, mimi sidhani kama kuna cha kujifunza, ila cha kujifunza ni kwamba ni kutambua nini unakifanya pale unapokuwa uwanjani. Alafu wasiwe na yale mawazo ya kulizika kwamba wachezaji wengi wa Kitanzania wako hivi. Anaweza kapambana sana akiwa na KMC, lakini ndoto yake kubwa ni kwamba mimi nikipambana hapa naweza nikaenda nikacheza Simba, au mimi nikipambana hapa naweza nikaenda kucheza Yanga. Sasa pale yale mawazo umeona inakuwa kama ni ndoto vile, unajua. Sasa unapokuwa na ndoto, unajua ukishakamilisha ndoto ambayo ulikuwa unaiota, lazima tu utastruggle. Ndio mawazo mengi ya wachezaji wa Kitanzania wanapoona ameenda Simba pale, umeona, akishuka kwenye basi la Simba pale watu oya oya, huyo hapo, nani ajibu huyo, ajibu huyo, umeona. Kwa hiyo pale anakuwa tayari anaona mimi ndio Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo anakosa mwendelezo mzuri. Mimi nafikiri cha kujifunza waelewe kabisa kwamba unapocheza Simba asiamini kama ndo amefika. Kuna maisha mengine tofauti na Simba, unaweza ukaenda nje ukacheza, na ndio maana wachezaji wetu hata wakitoka nje ya Tanzania ni wachache sana wana perform kule wanakokwenda. Utashangaa mchezaji anarudi hapa hapo, kina Shuza Kichuya ameshindwa kucheza nje, wamerejea hapa, sawa. Kwa hiyo cha kujifunza ni kwamba waelewe wanafanya nini kwa wakati gani. Hicho ndio cha kujifunza. Lakini kuhusu Kagere kufunga, Kagere anajua kufunga, lakini kilichomsaidia kwa misimu miwili ni mfumo tu aliokutana nao wa kocha Patrick Aussems. Alikuwa ana falsafa nzuri sana. Simba alitengeneza akaiweka sehemu nzuri ambapo Simba ilikuwa ni hatari, mimi mwenyewe nakubali kwa sababu ile Simba ya Aussems iliweza kufika hadi hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Kagere alifikia wakati mzuri sana. Hata viungo waliocheza nao wakina James Kotei walikuwa wana uwezo mkubwa sana. Tofauti na sasa hivi Simba inavyocheza. Alikuwepo Emmanuel Okwi, alikuwa ni mchezaji hatari. Akiingia kwenye box sio lazima afunge yeye, alikuwa na hapo akina Meddie Kagere anamlisha, anafunga magoli. Sio kama sasa hivi Miquissone anataka kufunga yeye, Chama anataka kufunga mwenyewe. Umeona? Chama ana goli 6. Kwa hiyo Chama akifika kwenye box akiangalia, kumbe mimi naweza kufunga ili nifikishe goli 7, Bocco na goli 8. Kwa hiyo sasa hivi Simba imekuwa na wachezaji wenye tamaa ya kufunga, kila mtu anataka kufunga yeye. Hiyo ndio maana inamuia vigumu Meddie Kagere, anaonekana kama ni mchezaji ambaye anastaafu kiwango chake.
Bonge, unadhani kuna lipi la kujifunza kwa wachezaji wa Kitanzania kutoka kwa Meddie Kagere? Au ukiangalia misimu miwili mfululizo ni mchezaji bora ligi kuu soka Tanzania bara na sasa na magoli matano, na bila shaka juzi tu amefikisha jumla ya magoli 50 kama uliweza kufuatilia VPL, kufunga magoli 50 sio kitu kidogo. Kwa hiyo unadhani kuna kipi cha kujifunza kwa wachezaji wetu wa Kitanzania hasa wanaocheza nafasi sawa na Kagere?
Mimi naona hapo kuna kikubwa sana cha kujifunza kwa wachezaji wetu wa Kitanzania, kwa sababu ili uwe katika performance nzuri na kiwango chako ili kiwe bora kila siku, kwanza wewe mwenyewe ujitambue kama mchezaji, ujitambue jinsi gani ya kuishi maisha ya kuishi kimpira. Unajua unapokuwa mwanamichezo huwezi kuishi kama anavyoishi shabiki, kwa sababu wewe unapojiweka katika hali ya kujitunza ndo unatunza na kiwango chako, unapojituma mazoezini, unapomsikiliza mwalimu na kumwomba Mwenyezi Mungu. Nadhani hiyo ndio silaha kubwa inayowafanya kumfanya hata Meddie Kagere kuwa bora kila siku. Kumwomba Mwenyezi Mungu akuondolee na majeraha, kumsikiliza mwalimu nini anakufundisha, Na kulinda kiwango chako. Kulinda kiwango chako kuna mambo mengi, kujiepusha na anasa zisizokuwa na mpango. Kwa hiyo mimi nadhani wachezaji wetu wengi wa Kitanzania wanaofeli katika swala zima la uelewa. Kama kidogo naona kama Makame aliingia kwamba wapo wanaolewa sifa kufika katika vilabu hivi vikubwa kuona kama wamemaliza, lakini Kagere ni mtu ambaye unaweza ukasema hana ndoto za kwenda Ulaya, lakini ana perform kama vile mchezaji ambaye ana ndoto za kwenda Ulaya. Kwa hiyo kitu kile kinamfanya Kagere azidi kuwa bora katika soka letu la Bongo kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Na ndio maana unaona hata nilipomzungumzia kale kibabu, mimi napenda kumuita, tanisamee kidogo, Ntibanzonkiza, mimi napenda kumuita kibabu cha maajabu. Maana kile juu kimeshamaliza mpira. Kimeshazunguka huko Ulaya, kimeshamaliza mpira. Kwa hiyo kimekuja huku kula pensheni zake. Kwa hiyo una maana kile pale kinachombeba katika mpira wetu huu wa Afrika Mashariki ni uzoefu. Yaani huo ni uzoefu, lakini mimi naamini kabisa kama unafuatilia Yanga kwa sasa hiyo ndio tegemeo lao, yaani hiyo ndio amebeba matumaini. Kwa sababu kama umeangalia katika top 10 ya wafungaji bora hapo wanaongoza katika ligi, unamkuta nani kitasa namba 5 Lamine Moro. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kushangaza. Timu inaongoza ligi ina mafuadi, alafu katika top 10 unamkuta beki ndo ana goli 4. Kwa hiyo ina maana hapa Yanga walikosa watu wa kufunga jamaa. Kwa hiyo yule Ntibanzonkiza aliyekuja ndo tegemeo, wanaamini kwamba atakuja kuwafanya Yanga wainuke na kuweza kupata magoli akina Sapong, sijui akina Kisinda. Lakini mimi napenda niwaambie kitu kimoja kwamba kuelekea katika huu msimamo wa ligi wanatuona kama vile Simba tumepoa, lakini mimi niwahakikishie kitu kimoja kwamba haya Yanga wanaocheka leo, unajua siku zote anayecheka mwanzo anamaliza na kulia na anayecheka mwisho ndo anapata raha. Unajua sisi hivi leo tunazungumza Yanga kimahesabu ya soka, sisi tuna viporo, anatuongoza kwa tofauti ya pointi 2, maana 38 kwa 32 pointi 2, sina game tofauti ya game 2. Yeye ana 40, sisi na 32. Kwa hiyo tukishinda game zetu sisi tunakuwa na 36, si ndio? 38 kwa 40. Kwa hiyo tofauti ya pointi 2. Kwa hiyo hizi pointi 2 na ligi yetu ya Bongo ni ngumu, unajua kama hivi tunazungumza ligi timu zipo ligi na timu 18 lakini zinashuka timu 4. Ina maana raundi ya pili itakuwa ishikiki. Na hii tofauti ya pointi 2 kati ya Simba na Yanga ni jambo la kusuruhu tu game moja, Simba anakukuta na anakuongoza kwa tofauti ya magoli. Kwa hiyo mimi napenda nimwambie kitu kimoja, ligi ni ngumu. Japokuwa unaona kelele ni nyingi kwamba wanaongoza ligi, lakini mimi naambia swala zima la kuchukua ubingwa ni swala gumu sana, linahitaji upambanaji. Kama unaona hii ligi unavyoiona leo, huyu unayemfunga leo kule Arusha au unayemfunga leo mkoani,
Dodoma.
kuna siku atakuja kusuruhu taifa, ndo Yanga atapochanganyikiwa, kwa sababu hizi bahasha zinazotembea leo, mimi nadhani kutokana na ligi bado mbichi, mtu anaweza akapokea bahasha yako, lakini inapofika raundi ya pili unacheza na mtu ambaye yupo katika athari ya kushuka daraja, hata umpe mfuko wa milioni 20 atakwambia tucheze mpira, siwezi kuchukua pesa. Kwa hiyo hizi athari za bahasha haziwezi kuonekana leo. Mimi naamini raundi ya pili pale ligi itapokuwa watu wanataka kushuka daraja na mnyama anataka ubingwa, zile bahasha zitakuwa tena hazina thamani. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia kwamba mnyama muda wote tukijichimbia pale juu hakuna wa kutushusha. Huo ndio ukweli jinsi ulivyo.
Okay, nadhani akili una lolote labda la kujitetea, hasa tuje kwenye nafasi hiyo. Tumeshuhudia hapa, amesema beki sasa hivi ndio beki wa Yanga ndio anaongoza kwa magoli katika msimamo, na wakati mna mafuadi na mmewasajili. Wewe kama shabiki unadhani mapungufu yako wapi?
Yanga tulikosa kama misimu mitatu kuchukua ubingwa, si ndio? Hatukukaa kimya bure. Tulikaa kimya kwa sababu moja tu ambayo tulikaa kimya kwa sababu moja ambayo sababu wenyewe tutengeneze timu. Ni timu gani? Timu ambayo haitakuwa tegemezi kwa mchezaji mmoja. Tulete watu wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Yaani sio kama leo tukimkosa Sapong kwamba watu tushike vichwa. Huko tushatoka Yanga muda sana. Yaani kama leo Simba akimkosa Chama wote vichwa vinauma. Sisi huko tushatoka. Umeona? Hatuna kitu cha kumtegemea mchezaji mmoja tu. Sisi tumetengeneza timu kama timu na tumetengeneza timu ya ushindi ambayo sisi asipotupa matokeo Kalinyo atatupa matokeo Kisinda. Akikosa kutupa matokeo Kisinda atatupa Lamine Moro. Akikosa Lamine Moro atatupa matokeo Metacha Mnata.
Umeona, tuitengeneza timu ya namna hiyo na tumefanikiwa kwa asilimia 80. Wewe mwenyewe nadhani umeona. Kwa nchi ya Tanzania sasa hivi hakuna timu ya kuifunga Yanga, Young Africans. Hakuna timu ya kutufunga kabisa. Na kama itatokea, sijajua itakuwa ina uzito gani, lazima iangaliwe kwa jicho la tatu. Hiyo ni timu itakuwa haijatoka Tanzania, kwa sababu kwa sasa hivi Yanga ndio timu inayofanya vizuri sana. Tumetengeneza timu yenye mipango, timu hata Jimanara nafikiri huyu atakuwa aliona, alikuwa kwenye kituo kimoja hapa cha radio, aliongea kwamba spirit ya Yanga pale wanapokuwa wamefungwa goli, unaona kabisa wachezaji hawataki kukaa kwenye matokeo ya kufungwa, wanataka wasawazishe. Wanasawazisha, pale wanaposawazisha wanakupiga lingine, kitu ambacho Simba hicho kitu hawana. Yanga ni timu ambayo ilianza kwa kufunga goli moja moja, imeanza kwa Suluhu na Prison. Baada ya hapo tukawa tunashinda goli moja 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 moja, tukawa tunaitwa tunacheza pira nini? Pira gimbi. Lakini sisi mtani tulikuwa tunamwangalia yeye anapiga goli 6, 4, 5, upepo umekata. Kwa bahati mbaya Simba upepo unapokata, Yanga gari limewaka. Na tunasema nataka nimpe tu kwa faida yake na wana Simba wote, ni kwamba mzunguko wa pili Yanga hatutathubutu kumfunga mtu goli moja, hatutothubutu kumfunga mtu goli mbili. Sisi tutatoa kipigo kuanzia 3, 4, 5, 7, 6, 4, 3 mwanzo mpaka mwisho wa ligi, na ninakuahidi kwamba Yanga haitofungwa hata siku moja. Alafu kuna issue nyingine unamzungumzia Saido Ntibazonkiza. Saidi Ntibazonkiza mmoja ni sawa na wachezaji wa Simba wanne. Yaani unamweka mle Chama, unamweka Miquissone, unamweka Morrison, unamweka Mkude kwa Ntibazonkiza mmoja tu. Hafai kufananishwa na mchezaji hata mmoja kutoka Simba wala nchi hii. Yule ni mtu tofauti, anatoka sayari nyingine. Ni lazima tuwe na heshima hiyo kwanza. Nadhani umenielewa.
Mimi napenda labda nimjazie kidogo hapo hapo anapozungumza. Mimi napenda nimwambie kitu kimoja kwamba unajua anachokiongea bwana Makame, mimi kwanza napenda niuheshimu mpira. Mpira na uheshimu, na napenda niupe heshima yake kwa sababu mpira una matokeo ya kikatili sana. Kwa sababu kama unavyoiona Simba kuna muda tunapitia harakati ngumu, mazingira ambayo hatutarajii. Labda unakuja unafungwa na mtu kama Ruvu, unakuja unafungwa labda tumefungwa na Ruvu, tumefungwa na nani mwingine? Tumefungwa na Prison. Kwa hiyo unakuja kuona matokeo yale hayakutarajiwa. Kwa hiyo sisi kama mashabiki kwanza tunaamini kwamba katika mpira kinaweza kikatokea kitu chochote. Na ndio maana napenda nimwambie kitu kimoja, unapotaka kucheza mpira kihalali kabisa, usiokuwa na kona kona, jiandae na matokeo aina yoyote. Kama ulifuatilia juzi game ya Dodoma, ile hafu ya kwanza, dakika 45 za kwanza, ile game tunaita ilikuwa kavu kavu. Yaani kavu kavu haina kona kona, ndio maana matokeo yakawa moja moja. Na kama wangesema wamalize kavu kavu kama mpira ulivyoanza, mimi nadhani dunia na Yanga kwa ujumla wangestaajabishwa siku ile. Lakini nadhani baada ya half time kuna mambo pale yamefanyika, bahasha zikafanya kazi, matokeo
Labda tuje kwenye pointi ya msingi. Hii leo Young Africans mnaenda kukutana na Ihefu FC. Yanga hii ambayo sasa hivi inaonekana ya moto, mmepata matokeo mazuri karibia michezo miwili mitatu mfululizo. Matokeo mazuri, mmeondoka kwenye ushindi wa goli 1-1, sasa mmeingia kwenye ushindi ambao yani hata wale mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakitamani kuona matokeo ya namna hiyo. Pengine wewe kama shabiki wa Young Africans, labda unadhani kitu gani kimebadilika ndani ya Yanga mpaka mnapata matokeo mazuri kwa kiasi hicho?
Ni kwamba Yanga ni timu nzuri. Sawa. Tulikuwa tunashinda goli moja moja kwa sababu ya muda tu. Kwamba ilikuwa ni swala la muda, kwa sababu mwalimu Cedric Kaze alikuwa na seti mipango kwamba je, natumiaje mbio za Kisinda kuwa goli? Natumiaje hizi dribble za Soni, Yakuba Soni kuwa magoli. Umeona? Ndicho kitu alichokuwa anahangaikia nafikiri Cedric Kaze. Sasa ameshaseti mpango mzuri wa magoli. Ameseti kile kimiminika kimekaa sasa njiani cha mabao. Ni kwamba si tukikufunga goli tatu ujue wewe una bahati. Na sasa hivi nataka kuzungumzia game ya leo dhidi ya EF. EF wamejipanga vizuri sana, hakuna asijua. Wamemfunga Kagera Sugar.
Lakini EF wanaburuza mkia kule, wako nafasi ya chini kabisa.
Hapana, waburuzi mkia, waburuzi. Wameshinda game mbili.
Nafasi ya game mbili mfululizo.
Wameshinda game mbili mfululizo.
Wapo nafasi ya ngapi?
Nafikiri watakuwa nafasi ya 16 kama sikosei, 17, 16.
17, 16.
16, 15 kama sikosei, tukiangalia msimamo hapa. Wamejipanga vizuri sana na kuna watu tayari washatuma salamu zao kule kwamba bwana, kama ukifanikiwa kumsimamisha Yanga Kuna hiki utakipata. Mimi nasema watakuwa wamejidanganya. Ni bora hizo ahadi wazifute mapema, wakae wacheze mpira. Kwa sababu pale tu utakapoichokoza Yanga ifunge goli pa, mashabiki wa Yanga watacheka. Tukicheka wewe umekwisha. Bwana akazungumzia game ya Dodoma Jiji kwamba kipindi cha kwanza ilikuwa game kavu kavu. Kipindi cha pili kuna kitu kiliongezeka. Mimi mwenyewe naungana naye. Kweli kipindi cha pili mwalimu akaangalia akaona bwana huu ni ugonjwa mkubwa. Ikabidi avute nje pale antibiotic. Akaingiza pale ndani. Umeona? Pale lazima matatizo yote vile virusi vyote vya mle ndani lazima vikatike. Amepiga bonge moja la faulu ambalo nafikiri Aishi Manula akilala sasa hivi atakuwa na iota ile, kwa sababu si atakutana naye tu. Na njia pekee ya Aishi Manula kuto kufungwa na ule bwana, labda aumwe kama hivi, simwombei aumwe. Lakini hawezi kutoka salama. Na leo EF mimi nawaambia, nafikiri hattrick ya kwanza anakwenda kupiga Saidi Ntibanzokinza. Na bila shaka nafikiri ataanzia benchi, japokuwa sijaona kikosi mpaka sasa hivi, ila naamini atakapoingia Saidi magoli yatapatikana mengi sana. Bigi Yanga leo anashinda goli 4. Sitaki uniite mwisho wa mchezo mimi mchawi.
Asante sana Akilimali, nadhani tumezungumza vya kutosha kuelekea katika mchezo wa Young Africans ya dhidi ya EFFC. Young Africans mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, lazima wape heshima yao, na wanachokifanya sasa hivi ni kitu kikubwa kunako ligi kuu soka Tanzania bara, unbeaten mpaka hivi sasa, sio kitu kidogo. Lakini pia Young Africans ni moja kati ya timu ambazo zimesajili vizuri msimu huu, wana kila sababu ya kuwepo pale walipo hivi sasa. Lakini pia unapokimbizwa basi umheshimu na anayekukimbiza. Bila shaka Young Africans hivi sasa itakuwa iko makini, kwa sababu inatambua kwamba nyuma yangu yupo Simba, lakini yuko Azam, nao pia wanatafuta nafasi kwa namna moja ama nyingine ili waweze kukaa kileleni pale, maana mwisho wa siku wote hawa wanawania kitu kimoja tu kinachoitwa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Asante sana. Kama nilivyokujuza awali, jina langu ni Hamza Fumo, na kipindi hewani kilikuwa ni B5 Sports kinachopatikana hapa Bongo5, na kipindi hiki huwa tunawaalika wageni mbalimbali, mashabiki wa soka, lakini pia tunawaalika wachambuzi, tunawaalika wageni wengine na wadau mbalimbali, ili mradi tu kuhakikisha kipindi kinakuwa bora zaidi. Na kama una ujumbe wowote, ushauri, maoni, sio mbaya kututumia moja kwa moja, hata ukitupia tu comment yako pale kwenye akaunti zetu za YouTube, tukipitia tutaona wapi pa kujifunza ili kuhakikisha tunaleta kitu kilicho bora zaidi. Karibu yangu mwana Young Africans huyu mwananchi ni Akilimali Makame, na ndugu yangu huyu, hebu jitambulishe jina lako Bigi.
Habib Othman Bigi, ni mshabiki wa Simba.
Naam, na nyuma ya kamera tunaye Berege. Jina langu ni Hamza Fumo, Instagram napatikana kwa jina la Fumo 255. Asanteni sana.